Tukaambiana, kama umetoka Kigoma piga simu Kalenge, watakupa hizi habari. Kalenge yote ikajikusanya pale, wakaja na manondo na mawe, wakiwa na mafuta, wanasema huyu mtu ametusumbua, tulimtafuta ili tumuue. Siku moja akiwa shambani akaingia ndani ya kulikuwa na likichuguu yule, wakati watu wameenda akaingia ndani ya kichuguu. Siku nyingine wamemfuata nyumbani kwake, pakageuka pakawa mto, watu wakaondoka wakakimbia. Hiyo siku ndo wakaja na vielele. Unajua, naona matatizo kuliko hata ya mchawi. Unajua, ukiwa hauna Yesu, yani wewe mbele za Mungu unaonekana ni mwenye dhambi kama mchawi tu. Sasa wakataka waje wapige mawe, nikawaambia mtampiga mawe. Atakayejaribu kupiga jiwe wa kwanza ataenda kuzikwa. Wote wakaanza kurudi nyuma. Walivyoanza kurudi nyuma, ikabidi nianze kumwomba Mungu. Wakaanza kurusha mawe, wanapiga mawe ile nyumba, lakini Bwana akaingilia kati, akaweka hali ya usalama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda mahali pale, ndivyo atakavyoshinda juu yako, ndivyo atakavyoshinda juu yako kwa jina la Yesu. Mwanamke uliye mjamzito, na kutamkia leo utajifungua salama kwa jina la Yesu. Hawatakula tena watoto wako. Walikuwa wameweka mpango wa kuue, wakati unaenda kujifungua, Yesu ameleta rehema juu yako mama, utajifungua salama salimini kwa jina la Yesu. Nisikilize wakazi wa Kigera, nataka niwaeleze namna hii.